Mama wa parokia Salasala, karibuni katika adhimisho letu la misa takatifu leo Jumapili ya 25 ya mwaka. Tumshukuru Mungu kwa misa salama siku hii ya leo. Leo tutasikia katika masomo juu ya kutumia vyema mali alizotupa Mwenyezi Mungu, na katika mali hizo alizotupa Mwenyezi Mungu tunaambiwa sisi tunakuwa mawakili. Neno wakili linatokana na neno kuwakilisha, ikiwa na maana ya kusimama badala ya mtu mwingine na kutetea badala yake ujumbe aliyetumwa na mtu aliyeandikwa kuhudhuria mahali au nafasi mahali. Kwa mfano, wakili kwenda mahakamani kujibu kesi badala ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi na wewe tuko hapa duniani kwa niaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tutakavyosikia katika Injili, Bwana anasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, apate awape watu posho kwa wakati wake? Wewe mama ni wakili wa Mwenyezi Mungu na unamwakilisha Mwenyezi Mungu katika familia yako, katika kuwalea watoto, katika kufanya pamoja mambo pamoja na mume wako. Kwa hiyo jambo la muhimu ni tunapaswa kuwa waaminifu kwa kila jambo ambalo Mungu ametuweka kuwa mawakili, maana ni gharama kubwa kuwa wakili mwaminifu. Mungu amepatia kila mmoja wetu neema inayomtofautisha na mwingine. Neema ya Mungu hii juu yako kwa ajili ya kufanya kazi kama wakili mwaminifu, utoe posho kwa watu wa Mungu kwa wakati wake, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa jamii, kwa jumuiya na kwa parokia. Wakili kibiblia ni mtu aliyepewa jukumu la kusimamia nyumba au kaya ya mtu mwingine, na hii inajumuisha usimamizi wa kifamilia, na si hapo tu, huenda hadi katika mali alizonazo kwa nyumbani. Kwa hiyo wewe mama umefanywa kuwa wakili wa kusimamia familia yako, kuongoza familia yako, kutunza familia yako katika imani. Hivyo lazima uwe mwaminifu katika jambo hilo ambalo Bwana amekuweka, yaani jukumu lako kuu au dhamana uliopewa ya kulisha kundi la Bwana. Ulifanye kwa uaminifu ili uweze kutimiza yale Mungu aliyokuwekea kama wito wake, kuwa wakili wake hapa duniani. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wakili waaminifu katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia yetu na katika taifa letu. Nia za misa hii ni kuwaombea marehemu Benedict Kesi, Monica Benedict Kesi na marehemu wote walio toharani, imeombwa na Angela Kesi, kuwaombea marehemu Queen Grace Joseph Magengele, Joseph Magengele, Ruth Ogohe, Emmanuel Joseph, Anna Ogohe, imeombwa na Jacqueline James, kuwaombea marehemu Stratton Afrikani Mushi, Ansi Mushi, Wolfgang Mushi, Rosalia Kwai, Africanus Mushi, imeombwa na familia ya Straton Mushi, kuwaombea marehemu Regina John Tenga, kwa maombezi ya Mama Maria, Mungu aendelee kupumzisha roho yake kwa amani, imeombwa na mtoto wake. Kuwaombea marehemu Forward John Tenga, Ewald John Tenga, Genalda John Tenga, Praxedes John Tenga, John Simon Tenga, imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu William Jackson Nyuma, Peter Jackson Nyuma, Mungu awapokee kwenye nuru ya uso wake, imeombwa na wanafamilia. Kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kufanikisha siku ya yao ya uchumba na kuzidi kuomba uongozi na ulinzi wa Mungu waweze kufikia siku ya ndoa yao na Bwana Teresia Msaki.
Kumshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake na kumwomba Mungu aendelee kumjalia afya njema na maisha marefu, kumeombwa na Jacqueline Jackson. Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia na kuomba afya njema na mafanikio ya watoto wake katika maisha yao, pia ulinzi wa Mungu ukimuinua na familia. Tukiunganisha nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujiweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu tukijuta dhambi zetu, tukistahilishe kuadhimisha mafumbo takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwakweza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na Sabato nayo tupate kuanika ngano? Mkiipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua Maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani ya kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakapotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Kawaita wadeni kwa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu. Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, Keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe waungwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Neno la Bwana.
Wakili mdhalimu ambaye huyu bwana anamsifu, anasema alitumia busara kwa sababu alijua akinyimwa kazi hana pa kwenda. Lakini sisi tunazungumzia juu ya uwakili. Nini maana ya uwakili kama nilivyosema mwanzo wa ibada hii. Kwa hiyo mimi sitahubiri leo, nina mawakili wawili, wao ndio watakuja kuniwakilisha. Naomba mawakili wangu Mama Mtenga na Dr. Helen. Nasubiri nani anayeanza. Hawa ni mawakili wenye busara, wasikilize kwa makini.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tumepata nafasi ya pekee sana na tunapaswa kumshukuru sana paroko kwa hiki kitu. Ni kitu adimu sana. Lakini naona ametupa muda mrefu sana, kuna mambo mengi. Tunaamini baadaye atatuongeza muda siku nyingine. Niko hapa leo, ninaitwa Dr. Helen, mimi ni daktari wa mambo ya saratani, lakini pia naongelea mambo mengi ya afya ya jamii kwa makundi mbalimbali. Leo nitaongelea zaidi afya kuanzia mtoto mpaka mzunguko mzima hadi mimba. Sijajua nimepewa muda gani, basi nitaenda haraka haraka. Jamani, kama mnavyoona kweli kuna mabadiliko ya maisha, kumekuwa na mambo mengi. Tuna watoto wa kizazi cha Pampers wengi ambao sisi wenyewe kama wamama tunashindwa kumudu kuwaweka sawa na hizo Pampers zenyewe. Naomba mtu mmoja aje anisaidie jinsi ya kufunga hii Pampers, ajitolee. Niwaambie kwa nini nimeamua kusema hiki kitu. Wakati naendelea, ni kweli hatukatazi Pampers, ni kitu kizuri sana, kinarahisisha, lakini tumegonjeka kiasi kwamba tunaona hakuna sababu ya kusimamia hata usafi wa watoto wetu. Tunawaachia mahouse wanafunga Pampers kiasi kwamba kama mzigo wa kuni. Hizi Pampers Uzito. Lakini sisi tukiwa kliniki tunapata wamama analeta watoto, amevisha pampers, amevisha na nepi ili aonekane ana shape na aongezeke uzito. Lakini ukiangalia mtoto ana kilo labda 20, ameamua kumvisha pampers ya kilo 18 ili tu asionekane kwamba yuko loose. Naomba niwaambie hii kiafya sio sawa. Wenzetu wako sahihi sana, naomba unichukue. Fanya kama unafunga mtoto. Hizi pampers zina tapes ambazo zinaonyesha kabisa wapi mwisho ufikie, lakini unakuta sisi tunafunga mpaka hapa mbele zinakutana. Kumbuka kuna makabila ambayo wanajitahidi kutengeneza nyonga za watoto ili wakuwe na shape wanapokuwa. Sasa sisi tunatumia pampers kuharibia watoto wetu shape, na hii ina madhara baadaye nitawaeleza. Unamwachia house girl asome maelekezo, hizi tapes anazifunga sehemu ya nyonga. Kibaya zaidi, akiwa mtoto wa kiume anakutanisha mpaka kwenye root of penis. Mtoto wa kiume tunaamini akiamka asubuhi lazima ule urijali wake uonekane. Kuna kesi nilipata, mtoto aliingia usiku kuja kumfungua alikojolea, amebanwa kiasi kwamba hata alishindwa kutoa mkojo. Sasa fikiria huyu mtoto toka amezaliwa, na bahati mbaya mpaka miaka 4 siku hizi tunafunga pampers. Anafika kuanzia ametoka tumboni. Kwa kawaida hizi tapes zinatakiwa, kwa kawaida hizi tapes zinatakiwa ziwe loose mpaka pale ambapo imeonyesha. Sasa unakuta mtoto amefungwa mpaka amekandamiza root of penis, yaani mzizi wa nani, kiungo cha kiume. Huyu mtoto asubuhi akiamka, ule uwezo wake wa kuwa kuonyesha urijali utapungua, kwa sababu baadaye akili yake itakariri kwamba hiki kitu hakitakiwi kuwa hivi. Huko tunapoenda tutakuja kulaumiana. Hawa watoto utakuja unasema kwamba mume wangu hana nguvu za kiume, lakini ni sisi wenyewe, kwa sababu tumeendekeza starehe, hatuna muda wa kusimamia watoto, tunakaza mpaka mind inakubali kwamba hiki kitu hakitaki kunyanyuka. Na ukuta mtoto wa kike ndio nyonga zimebaki. Tuendelee, mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa kwa sababu amezaa kwa Caesar, tunaeleza hii ni vicious cycle. Amezaliwa kwa Caesar, maziwa hayatoki, unamwanzia ya kopo. Ghafla unanyonyesha kidogo, miezi 3, mtoto hataki kunyonya. Mama unasema sawa. Hapa tuna mama watu wazima. Mama, tunaomba mtueleze, nyie mlinyonyesha kiasi gani? Mtoto alikuwa akikataa kunyonya, mnaacha kunyonyesha? Mnaenda hata hospitali mnauliza kwa nini mtoto anyonye. Lakini siku hizi mtoto akikataa kunyonya, mtoto amekataa maziwa, anaendelea na kopo. Na bahati mbaya watoto wa kiume nao wamekuwa wepesi sana. Binti anamwambia dadi, maziwa hayatoki, siwezi kunyonyesha tena. Isoke isoke baby. Huyo dada ndio ameacha. Lakini mtoto wa kiume akikaza nyonyesha, maziwa yatakuja. Tunaona malezi bado ni shida kwa mtoto wa kiume na wa kike. Nimeeleza mpaka hapo. Huyu mtoto hana ukaribu na mzazi. Miaka 2 anaenda boarding. Ataweza kuwa karibu na mzazi, kwa sababu kunyonyesha tu kunasaidia ule ukaribu wa mtoto na mzazi. Mtoto unapomnyonyesha na kushika, ana appreciate kwamba jamani, mama yangu ananinyonyesha. Lakini mama anaona hauna muhimu, yuko busy ana chat, dada anapika kucha ndefu. Nashangaa unakuta mama ana kucha ndefu, anafanya kazi saa ngapi? Hafui, dada anafanya. Yuko kwenye kochi anafanya mambo yake, dada anafanya kila kitu. Huyo mtoto amekuwa. Bahati mbaya siku hizi wazazi wa kike hatuongei na mabinti zetu kuwaeleza ukuaji na makuzi, lakini hapo katikati mtoto amelishwa ovyo, mtoto wa miaka 10 ana kilo 50. Huyu baadaye atakuja kupata kisukari, shinikizo la juu la damu pamoja na saratani. Tunaona sawa, hatujui kutengeneza lishe, siku hizi kununua. Sikatazi kununua, lakini kama mama unatakiwa usimamie, una uhakika kilichoandikwa chote kipo kwenye ile lishe. Sipingi biashara za watu, lakini mama tuwajibike. Mtoto anafika shule anavunja ungo, mzazi Haongei naye, anakutana na makundirika kule, wanamfundisha tabia hatarishi, anaanza kufanya mambo ya ajabu, usagaji, anafukuzwa shule. Mama unalaumu masista sijui shule nini kwamba kwa nini amefukuzwa mtoto wangu. Hao watoto wanakuwa bila maelekezo ya wazazi, wanasikiliza katika makundirika, wanaingia kwenye makundi hatarishi, anaanza kunywa pombe, anaanza kuvuta sigara, na kibaya zaidi siku hizi wanatumia hata pombe kwa njia zisizo sahihi. Naomba niwasimulie kisa kimoja. Nilikutana na kijana darasani, muda wote analala, wakimuuliza bangi ukinusa, hata kama ana chochote hana. Nikamfanya rafiki yangu, kumbe ni watoto ambao wakati wa break wanatoroka, wanaenda porini, wanasiri nchi hii, wanaenda na vodka, hawaweki ile sindano. Kwa hiyo yule ambaye amepata hela ya vodka anaanza kuvuta kidogo kidogo, anawaingizia wenzake njia ya haja kubwa. Na watoto wa kike wanaweka pombe kwenye pete. Kisayansi hizi njia zinalewesha haraka sana, lakini ni hatarishi sana. Mtu anapotumia pombe inatakiwa ipite kwenye ini ichakatwe, lakini huyu anayepeleka kwenye hizo mucous membrane bila kupita kwenye ini ni hatarishi. Unaongezeka ongezeko la matatizo ya ini, figo, saratani. Tunaendelea. Huyu mtoto anashindwa kujisimamia, akirudi nyumbani hajui kupika, hajui kufanya chochote. Mama anaona sawa, mtoto anatandikiwa kitanda. Tunaenda tunaenda kupika hajui, anapata boyfriend. Mama haongei chochote, anasema bwana akimaliza kusoma atajifunza. Anafika chuo kikuu, binti hajawahi kukaa kuongea hata na mama, anakutana na kundi lingine, matumizi ya njia zisizo halali, hasa kwa kanisa Katoliki za uzazi wa mpango, ikiwemo kituo. Mwingine atamshauri kachome sindano, kwa sababu wewe unatakiwa urudishe digrii, sio mtoto. Amebebwa, wanaenda dispensary, na siku hizi kila mtu anafanya biashara, hajali kumwambia mtoto hii sio sahihi, wanamchoma sindano, anaenjoy maisha yake ya chuo. Mama hajui kama mtoto alichoma sindano, mama hajui kama mtoto alitumia kituo au anatumia kituo. Ghafla anapata mchumba, anaolewa, uzazi umeshindikana. Tunaanzia hapo, ndoa inavunjika. Hiyo namba moja. Lakini kitu kingine kinachovunja, huyu binti hajui hata kupika. Labda wanakaribia kuoana, huyo mchumba ameshampa ujauzito, lakini akifikiria hapa nimerudi, binti huyu hajui hata kupika, nitachekwa na jamii, anamtelekeza. Tunaongeza masingle mothers mtaani. Hii ni vicious cycle jamani, lakini ukiangalia ni sisi wazazi hatukuwa responsible toka mtoto anapotoka tumboni. Alafu huyu mtoto huyu ndio yule amefunga pampers mpaka miaka 4. Bahati nzuri anapata ujauzito, wanasema hawezi kujifungua kawaida. Oh, madaktari wamezidi, siza wanafanya biashara. Nikimwacha huyu binti ajifungue kawaida anakufa. Inabidi atumie uzazi wa siza. Mnasema siza zinaongezeka labda ni biashara, lakini kwa upande mwingine si kweli. Ujauzito umekuwa ugonjwa, watu hawajui kufanya mazoezi katika ujauzito. Ukikuta na mume naye ameshatekwa akili, maana mtoto wa kike anampeleka mume wake kule kule anapoona anastahili, lakini mume ukiwa umenyooka, huyo binti atanyooka na yeye. Hata akikaa, bebi, nyanyua mguu, siwezi kutembea, ananyanyua mguu mwanaume. Bebi, leo usiende kazini, sijisikii vizuri. Bebi, ukienda kazini huwa nazidiwa. Huyu baba anakuwa legelege lazima, kwa sababu anasikiliza vitu vya kipumbavu au vitu ambavyo sio sahihi. Alipaswa kumwambia binti kwamba ndoa sio ugonjwa, sorry, mimba sio ugonjwa, fanya mazoezi. Sasa huyu binti anaumwa uchungu, kweli ataweza kusukuma mtoto? Hawezi, kwa sababu yeye anajua toka mwanzo, mimi lazima nijifungue kwa sisa. Na mtoto wa kiume ambaye ni mume naye anakubali. Kweli binti anajifungua kwa sisa, maisha yanaendelea. Pia naomba niwaambie, sikatazi pampers. Hizi pampers zinatakiwa kifungwa kiasi Kwa ufupi, mtoto wa kiume ameumbwa, korodani ziko zinaning'inia ili mbegu zikae chini joto kiasi fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo yanatakiwa yaendelee wakati mtoto anakuwa, ikiwemo kutengeneza vyumba vya kutengeneza mbegu. Ndiyo maana kama mtoto anazaliwa korodani hazijashuka, lazima zitolewe ndani ya miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia mwaka wa 3 vyumba vya kutengeneza mbegu vinaanza kuandaliwa mpaka balehe. Sasa wewe unamfungilizia mtoto na joto hili, unamwachia house girl kuanzia asubuhi, akijua unarudi saa 10 ndio anatoa ile pampers. Tena pampers ambayo ni ya kilo 10 wakati mtoto ana kilo 15. Miaka 2 pampers, mtoto hajui hata kuwa train na pot. Huyu mtoto ikifika hiyo miaka 3 na bado anatumia pampers, wako wengi hata wanaenda shuleni na pampers, tayari uwezekano wa kuanza kutengeneza vyumba vya kutengeneza mbegu unakuwa hafifu kwa sababu ya joto. Korodani ziko nje kwa nyuzi 2 au 3 tofauti na joto la mwilini. Kwa hiyo ikitokea mtoto amezaliwa korodani hazijashuka, lazima zitolewe. Lakini sisi tunaharibu kwa kuweka hizo pampers na kuwakaza watoto mpaka miaka 3 4. Jamani, naeleweka? Tunatakiwa tubadilike. Bila kufanya hivyo, kiukweli tutalaumiana. Na haya mambo yapo kweli, wala sio uongo. Yapo kweli na wala sio uongo. Sasa kama wamama tunafanya nini? Tunatakiwa tushauriane kitu muhimu. Turudi katika malezi ambayo ni sahihi. Mfano, na mama zangu watu wazima, kweli tuelezeni, kweli sisi tuliweza kufungilia hayo mapampas au sijui manini, na wakati usiku unaweza ukamtandikia mtoto akalala akapumua. Dada hana muda na mama hana muda, anamtumia dada wa kazi, na siku hizi wamama hawalali na watoto, hatulali na watoto. Mtoto wa miezi, mama anasema I need to relax, anaona bora relax na mume wake, mtoto yuko na dada huko. Huyo dada aliyefanya hivyo mpaka nikaletewa mtoto analia, ilikuwa nikojolea hadi usoni. Nilimuuliza ilikuwaje, akasema mama, samahani, niambie mwanangu, shida nini? Akasema kiukweli mama, nachoka sana, nalala saa 8 naamka saa 10 kuandaa watoto. Sasa niliona nimechelewa kulala, nikaona ili mtoto asinisumbue kuonyesha kwamba anakojoa, mamake, maana akigundua nina mkojo atanigongeza kwa nini sijambadilisha. Niliamua nibane. Kwa akaiamua leggings, akaivuta, akafunga na tapes. Kwa hiyo mtoto amepata maumivu ya mkojo mpaka naletewa asubuhi, amekuwa mwekundu pale tu amelemea. Mama amemtoka hapana, ile usiku ameanza kulia sana, hata mama hajui kumbe mtoto alikuwa na usiku. Kufungua hivi niliota mkojo. Sasa tujiulize, tunatesa vipi hichi kizazi? Unafikiria watoto watakuwa na ukaribu na sisi? Ataambiwa mama yako amefariki, ataendelea na shughuli zake, maana toka anatoka tumboni hujamweka karibu, hulali naye, hujamnyonyesha na kwa miaka 2 mpaka 2.5, umepeleka boarding, ataona wenzake ndio sahihi. Na hii pia ni measures inaleta ongezeko la ukatili wa kijinsia. Huyu mtoto akitokea mtu akaonyesha kumjali na kumkumbatia, ni rahisi kumfanyia ukatili, kwa sababu anatamani kupendwa. Jamani, naeleweka? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamama hata leo sio mkamilifu, huenda sivikamilishe, lakini malezi shirikishi lazima turudi. Mtoto wa mwenzio ni wako. Siku hizi utaogopa, sijui nikifanya mtoto wa fulani mamake atanivalia kiboko. Acha akuvalia kiboko. Kama mtoto anafanya kitu na unaona sio mtoto wako, mkanye akashtaki mkumbane, lakini kumsaidia. Siku hizi mtoto akichapwa shuleni, wazazi wanakusanyika shule, mtoto wangu amekuja amechubuka. Mimi kuna siku mwalimu alinipigia, mwanao amefanya hivi, nilimchapa, nikasema mwanzie huko na mimi nitaendelea. Kwa sababu yaani walimu wamekosa confidence ya kuweza kuwafanyia kuwarekebisha watoto kwa sababu wanaogopa wazazi. Sio sawa. Kisa kingine, sijui na dakika ngapi jamani, mambo ni mengi, imeisha. Kisa kingine, Baadaye dirishani akatokea mama mmoja na watoto wamewashonea kitenge kinafanana. Nimewaangalia wamefika mpaka juu. Nikamwambia mama yenu anawapenda, hadi nimeshona sare ya mama. Hapana, dokta, huyu sio mama, huyu ni anti. Walimleta bibi yao kwa matibabu. Ni anti ndio. Ehe, mama yuko wapi? Mama yuko zake huko nyumbani. Mama yenu anawapenda, itabidi mchukue nyumbani. Hapana, hapana dokta, msimchukue anti. Kama unataka kamchukue mama. Ukimchukua anti, huyu anatupikia, anatuogesha, sisi tutapata shida. Sasa basi namchukua bibi. Ukimchukua bibi, mchukue yeye na anti. Vinginevyo, kama unataka kumchukua anti, mchukue na bibi na sisi. Huyo mama tumwache au mchukue mama aenda naye. Nilisikitika. Nikasema kama watoto wamefikia hivi, hao watoto wameshajengeka, tutakuja baadaye sisi tunaumwa, hata kurudisha pampers itakosekana. Mtoto atasikia mama yako yuko hoi, atasema natafuta mtu, umemsomesha, unafikiri kupeleka shule bila kumfanyisha activity nyingine ndio sahihi? Kwa hiyo unajua amepata hela zake, ameweza kufanya kazi, atakuwa ni mtu. Nasikia ni mkubwa mgonjwa kule, nenda kasimamia, akifariki niambie, tutawalaumu watu. Kwa hiyo malezi na afya nimeongelea kwa sababu hivi vitu vina muunganiko wa malezi na afya. Kuna athari za kiafya. Watoto wa kike wanatumia P2 sana vyooni kuzuia mimba, na tunajua katika kanisa wazazi wa mfano sio sawa, wanatumia sana, na naomba niwaambie hawa binti tunaokutana nao wameshapata saratani. Maana moja ya hatarishi ya kutumia P2 ni kupata saratani ya matiti. Tunawapoteza ndani ya miaka 2 kutoka mimba kupata saratani. Ukimuuliza umetumia P2 mara ngapi, anakuambia kweli dokta, kila mwezi natumia. Amekaa chuoni miaka 3, kwa hiyo kila mwezi anatumia P2. Kwa hiyo ameshoot hormones ambazo zinasababisha kansa ya matiti kwa kiwango kikubwa. Na huyu binti nikigundua na saratani katika umri huu, yaani natakiwa nitumie bunduki zote kusaidia, lakini wengi tunapoteza. Sio hivyo tu, wanaweka vitu vingi sana ukeni. Hata sisi wenyewe mama tunaweka vitu vingi sana ukeni, ikiwemo ugoro, watu wanasema vipipi, sijui wanakuulizia muonekano gani. Ongezeko la magonjwa linakuwa kubwa kwa sababu kule ndani ukiweka kemikali yoyote unaharibu mazingira. Ndio maana siku hizi watu wanakuja wanapata, anatoa harufu sasa ukeni, kumbe lishe ni bakteria ambao wanalinda ile eneo. Tunapata watu wanapata saratani kwa muda, yani kwa umri mdogo kuliko ambapo ilivyosoma kwa zamani. Kwa hiyo hapa mimi ninachoweza kusisitiza ni nini? Naomba nimalizie. Nimeongea haraka, mambo ni mengi, yanahitaji siku nzima. Baba paroko, tufikirie siku nyingine iwe semina ya siku nzima. Naomba niseme kitu kingine, naomba wazazi tukague sana mabegi ya watoto wetu wa kike. Siku hizi wanapenda sana kuweka vitu ikiwemo vesti za kiume hadi boxers, condoms, dildos kwa ajili ya usagaji huko mashuleni. Unaweza usijue, lakini kumbe binti yako ni msagaji, na akifukuzwa unalaumu shule. Kiukweli hali imebadilika. Kitu kingine ni malezi shirikishi, kama nilivyosema, mtoto mwenzio ni wako. Hakikisha ukiweza kumhudumia mtoto wako, hudumia na wanaomzunguka majirani. Unaweza ukasema unalea vizuri, lakini wale unaowakuza wakamharibu mtoto wako. Kwa jitengenezee mazingira wewe mwenyewe. Watoto wafundishwe kuwa kazi kulingana na umri. Hata mtoto anakuta hata chumvi hajui kufua, hajui kupika hata chai. Mama siwezi kula hiki, hata mambo kwenye simu, hebu mtengenezee nani baba. Wanakula wanga sana, wananenepa sana, wanaishia kwenye magonjwa katika umri huu. Wape lishe za afya. Mtoto wako asiwe anachagua chakula anachokula kwako akaja kwa mwingine. Leo haupo, yeye akitaka hichi ndio unachompa, haupo, nani atampa? Utalaumu ndugu bure. Tupunguze stress pia wamama, tuna stress sana, vikoba vingi, kinga zinashuka, tunakuwa wakali, tunafanya vitu vya ajabu, mambo mengi na kadhalika. Ni kweli tunatafuta kushirikiana na wazazi wetu, lakini tuweke muda wa kuhudumia afya za Anafanikiwa ndio wa baba. Naomba mkae mkijua hivyo. Sasa sisi wamama watu wazima hapa tunaomba tusaidie. Sisi ndio ni wamama, lakini kuna wamama zetu watu wazima, na sisi tunaelekea kuwa wamama. Je, tunataka watoto wetu wa kiume walete mabinti ambao hawajabidika? Nauliza. Sasa na wewe fundisha watoto wajue kazi, sio ukasema kwamba mama mkwe alinyanyasa. Je, nataka binti yako alewe na mume mlevi, madawa kulevya na ambaye hajui wajibu wake nyumbani? Simamia malezi. Kwa hiyo si kwamba malezi ya watoto wa kike tu, hata wa kiume mfundishe na nidhamu ya kutunza familia, kwa sababu watoto wetu tuogope kwamba mtoto wa kiume bwana afanye hivi afanye hivi. Fanya kazi zote. Mama, weka msimamo. Wewe kama uko katika himaya yako, ninachokwambia utafanya, vinginevyo utakufa. Mtoto hakui kwa mama kama baba. Tumsifu Yesu Kristo. Samahani, naomba niongelee kidogo kuhusu usagaji. Usagaji au lesbian ni watoto ambao wa kike wanakuwa na hali ya kuwa na hisia za kuwa na wanaume kiasi kwamba wanawabuli watoto wenzao mashuleni na kuanza kuwafanyia vituko vya kuwasisimua miili, kuwatomasa matiti, kuwashikashika sehemu za siri na hata kutumia viungo ambavyo ndio hizo kondomu wanaondoka nazo kwenye mabegi. Kwa hiyo wewe hujui kama mtoto wako ameshaolewa kule, akija huyu mtoto amezoea kufanya usagaji, hata ndoa itamshinda. Hisia za mapenzi na jinsia tofauti hata kwa nazo akiwa kwenye ndoa. Kwa haya yote ni matatizo yanayojitokeza, na naomba jamani, wazazi tusiogope kuongea na watoto, waeleze. Mimi hata mtoto mdogo namwambia kabisa kwamba ukizurura kuna kitu hiki na hiki, unajua wajue. Na ukikutana na mtu ambaye hujui anakuita, kataa. Natolea mfano, kuna siku moja mtoto wangu mdogo nikamwambia, mama, naomba ukikutana na mtu yoyote hata kama tu kwamba
Endelea kuchukua mazingira yako. Kila mtu ameumbwa tofauti na mwingine. Mimi ni tofauti na wewe, na wewe wa kike ni tofauti na mwanaume. Namna ambavyo tunashughuliana sisi wa kike na wanaume kuna tofauti kubwa sana. Ikibidi binti yangu leo ambaye unatafuta mwenza ambaye unaenda kwenye familia mpya, tafuta namna ya kuwa karibu na mkwe, ulize ni vitu gani vitamfanya huyu kiume, huyu mwanaume, huyu uliyemlea miaka hiyo mpaka leo amekuwa mwanaume miaka 32, nakutana naye nasema nimepata mwenza. Mwambie akupe siri. Kitu ukikipenda tunakihangaikia, ukipenda kitu tunakisadaka, tunajisadaka kwa ajili yake. Ni kwa nini unaona uvivu kujisadaka kwa ajili ya furaha yako wewe mwenyewe na jamii ambayo Mungu amekupa? Ni uwekezaji gani unafanya katika familia yako? Tunasema tunawapenda watoto, Helen amesema vizuri hapa, tunawekeza nini? Muda tunaowapa familia na watoto una maana, uwepo ni muhimu. Mali tunazotafuta ni muhimu pia, kulingana na kusapoti mahitaji ya familia, lakini ukitafuta hizo mali wewe ukawa haupo, kuna changamoto. Fanya ufanyacho, tenga muda kwa ajili ya familia yako. Ukipenda mboga, napenda na maua yake. Kwa hiyo ukitaka kushika moyo wa mume wako, kamata wakwe zako. Kuna kuwa waridi ile ambalo umefanya mwenza wako akuchague wewe. Kabla sisi hatujaingia kwenye familia ambazo tumebarikiwa kwenda, pengine mwenzako alikuwa anaishi peke yake, labda alikuwa anajitegemea, lakini nyumba ilikuwa kama ina utupu fulani, alikuwa anatembelewa labda na wazee na vijana wenzake, lakini umefika wewe, wakatiririka marafiki, ndugu, jamaa na wanafamilia. Wakati mwingine tunakasirika. Hapana, inawezekana kweli kuna wakati tunachoka, yes, lakini jitahidi kuonyesha heshima kwa mwenza wako, wahudumie wale wageni kwa upendo, alafu baadaye ondoka, mwite chumbani, mwambie daddy, next time naomba tufanye moja mbili tatu. Atakusikiliza. Mfanye mume wako awe proud kwamba nimepata mke. Ni kwa nini familia zetu leo zina changamoto nyingi? Kuna vitendo vya ukatili, kuna manyanyaso, watu wanachukua hatua mikononi, utu umepotea, hatujali tena, maadili yamemomonyoka, ndoa zinavunjika kwa kasi kubwa sana. Ndoa ya miezi miwili mitatu inavunjika. Tunadhani kwamba hawa wanaume wa mama zetu enzi hizo hakuwa na changamoto. Hapana, zilikuwepo. Ni kwa nini wanaume wanatelekeza familia, wanaenda kukaa vijiweni? Jana kuna clip moja ilikuwa inatembea ya wasanii, sitapenda kutaja majina, lakini mmoja anamuuliza msanii mmoja wa kiume, nasikia kwamba kwenye kila familia, yaani yes, kwenye ndoa baba ana mtu mwingine nje huko ambaye anampenda, pisha pisha pale, lakini akasema tukiwepo nyumbani, tukichelewa kurudi nyumbani, tuna wanaume wakichelewa, kwa maana hiyo mke atamwambia ulikuwa kwa majina yale tunawataja wale nje, malaya wako. Asipoondoka unamwambia, unaona sasa umeshakuja umeamua ushinde nyumbani. Matokeo yake ni nini? Anaamua kujiondokea, isiwe tabu, si ndio? Kwa sababu asipokuwepo ni shida, akikuwepo ni shida. Bora akatafute amani huko mtaani. Mithali sura 25:24 inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Na Mithali 17:1 anasema afadhali neno kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Na ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 41 42, Muda wake kusali, alikaa hekaluni all the time akimuomba Mungu. Hakuwahi kufanya magomvi na mke mwenzake. Lakini katika sura ya 10 tunaona akienda mara moja kumwambia Mungu, nimebahatika kunipa mtoto, nitakutoa sadaka, na Hana alifanya hivyo. Sisi tunapitia changamoto, lakini tunatumia namna gani ya kukabiliana na hizo changamoto? Yuko mwanamke mwingine anaitwa Abigail, alisoma kitabu cha wa kwanza cha Samueli pia, asome sura yote ya 25.
Ondoa uwepo wake kwenye familia, na utaendelea kureact na impact yake itaendelea kuwa kubwa mpaka atakapojidisconnect na familia. Somehow ataleta madhara makubwa zaidi. Kuna msongo wa mawazo, kuna kudhoofika kwa umakini na kumbukumbu, kuna unyogovu wanaita depression, kuna tabia za kujihami na kujitoa kama nilivyosema, kuna masuala ya afya za moyo, shinikizo ya damu, kudhoofika kwa nguvu za kiume, msongo na hisia ya kudharauliwa, kuathiri homoni inayopelekea tatizo la kupata changamoto ya nguvu za kiume. Mara nyingi ni tatizo, sio matatizo yote yanasababishwa na changamoto za kiafya, lakini kuna ambayo yanatokana na maisha tunayoishi. Atakuwa ni na uchovu wa kudumu, atapunguza ile hamu yake ya kuona thamani ya maisha. Tujitahidi sana kuwekeza katika kujenga amani kwenye familia zetu. Biblia inasisitiza kwenye kitabu cha Waefeso 5:22-25, enyi wake watii waume zenu katika kama kumtii Bwana, nanyi waume wameambiwa wapende wake zao. Ukivunja heshima ya mume wako hasa katika jamii, utaleta mabadiliko makubwa sana katika familia yako. Mungu ametuita sisi na ametupa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upole. Tutafute namna bora ya kuzijenga familia. Kama nilivyosema, na msamehe kwa nasema mara nyingi kwamba simaanishi kwamba hakuna changamoto, simaanishi kwamba sisi hatupitii kwenye changamoto, lakini kutafuta namna bora ya kujitafutia furaha yako wewe na ya wale wengine. Mume wako akitambua kwamba unamheshimu, kuna namna hata kama anapitia mambo ya ajabu huko nje, atajitahidi kuwa sehemu ya familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ametufanya wa pekee, tutumie kwa upekee na maisha mazuri, jamii yenye amani, isiyokuwa na vita na mapigano na kulipiza kisasi inawezekana. Inaanza na mimi. Start with you. Hatima bora ya maisha ya watoto wetu na familia zao zetu iko mikononi mwetu. It's in our hands. Mwambie Mungu, umenifanya mimi wa thamani, kuna kitu cha pekee umenipa, nisaidie kutambua hicho kitu, niweze kuwa sababu ya furaha kwenye jamii na kwenye dunia. Mama Bikira Maria siku zote akawe ndio kioo chako. Hii rozari unaweza ukaisali ukiwa unatembea barabarani, ukakabidhi familia yako na fadhaa zako, na ukajikuta unaweza kutoa mizigo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipoongea kwenye kongamano la WAWATA jimbo la Dar es Salaam, nilisema kuna vitabu na nilihimiza kwa wanawake waliokuwepo. Kuna kitabu kizuri sana, ni kidogo sana, nilisoma kwa masaa mawili tu. Kinazungumzia dondoo 24 za malezi. Kinauzwa pale Bunju, kinauzwa of course ni kwa gharama kidogo, lakini thamani ya kilichopo ndani itakuona uone umuhimu. Kama unampenda binti yako, kijana wako wa kiume, mnunulie kitabu, aanze kujifunza kuhusu malezi kabla hajaingia kwenye familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki, asanteni kwa kutusikiliza. Asante sana baba na kaka.
Asanteni sana mawakili wote wawili, mmewakilisha vizuri. Sasa wakati ujao itakuwa kinyume chake, mwanaume ndiye ataongea na nyinyi, naye aeleze changamoto zilizopo upande wa wanaume kuwahusu nyinyi, na wamama wataongea na wanaume kuwaambia kwa upande wao changamoto zinazowahusu wao na wao. Kwa hiyo itakuwa hivyo na tutafanya muda sio mrefu ujao. Nadhani hii itawagusa sana, itasaidia na nadhani nimejifunza mengi ya kiafya ya kimahusiano.
Misa ya kwanza ilikuwa hiyo pia nzuri ndani, pamoja na kwamba wanaume wengi sijui wamekwepa, lakini walikuwepo wa kutosha. Wengine walifikiri watapewa vidonge vyao, lakini wakakwepa, lakini tutawapata tu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo asanteni sana, naomba mpigie makofi. Leo ni bahati ya misa yetu kuu ya kina mama na ya kumbatiza mtoto wa kike. Kwa hiyo naomba wazazi wale waje wa kiume, baba wa mama na babu, niliwaambia waje saa hizi na njooni wote wa kiume. Tumeshamaliza ya kwetu, kwa hiyo hamna madhara. Mzee atakuja. Hawa nilikuwa nawafundisha ndoa yao, lakini nilikuwa na shughuli nyingine, lakini niliwaambia mtoto akizaliwa mimi ndio nitabatiza, na imetokea hivyo. Haikuchukua muda mrefu. Kwa hiyo nashukuru kwamba wametimiza hiyo, wakaniambia tayari tumeshapata muda, wewe ulisema utabatiza, batiza. Kwa hiyo na imetokea sasa ni siku ya kina mama hapa kanisani, na yeye ni wa kike. Kwa hiyo sasa mmempa mtoto wenu jina gani? Namwombea nini kijana katika kanisa la Mungu? Napomwombea mtoto wenu, Napomwombea mtoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha. Msimamizi, uko tayari kuwasaidia wazazi wa mtoto huyu katika wajibu wao? Vijana, jamii hii ya Wakristo na kupokea kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao na kutia ishara ya msalaba, nao wazazi wako na msimamizi watakutia pia ishara hiyo ya Kristo Mkombozi. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atushushie rehema yake mtoto huyu atakayepata neema ya ubatizo, wazazi na msimamizi nao wote walibatizwa. Tusimame.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kujalia mtoto huyu uzima mpya kwa ubatizo na kumwingiza katika kanisa lako takatifu, ee Bwana. Kwa ubatizo upende kumfanya awe mfuasi wako mwaminifu na shahidi wako kwa Injili yako, ee Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yake upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, ee Bwana. Upende kuwafanya wazazi hawa na msimamizi wao mfano mwema wa imani kwa mtoto wao, ee Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zake katika upendo wako, ee Bwana. Upende kufufua ndani yetu sisi Sote neema za watoto wetu, ee Bwana. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Diana, watakatifu wote wa Mungu.
Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, watakatifu wote wa Mungu, naomba mkae sasa. Tutapaka mafuta ya utukufu mema. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumuokoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ili mtoto huyo akishaondolewa dhambi za asili, umfanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ikukinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunakutia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, mtoto wetu mliyemleta karibu atapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huu, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Kristo Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya kanisa unapobatizo watoto. Tusimame turudie ahadi zetu za ubatizo na hawa wazazi msimamizi. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote, dhambi zake zote, sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu, hiyo ndio imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka mtoto huyu apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nami? Liana, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunampaka mafuta matakatifu ya Kristo. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alimwokoa mtoto huyo katika dhambi, akampa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Unapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili uunganike na taifa lake, uendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme hadi upate uzima wa milele mbinguni.
Vijana, mmekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Nguo hii